صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. أما بعد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. صدق الله العظيم. Tulieleza katika darasa zilizotangulia habari ya qaumi Lut. Qaumu Lut ni watu ambao walikuwa wanaishi katika sehemu ya Jordan ambayo yafahamika kwa lugha ya Kiarabu Al-Urdun, sehemu ya Sham, katika kijiji kinachoitwa Sadum. Kijiji kama hichi cha Sadum, Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha kabla ya wao kubadilisha neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola aliwaneemesha, na mara nyingi mwanadamu anaponeemeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, farih, siku zote anakuwa ni mtu wa kufurahika kupita kiasi, na atakapoonjeshwa maisha magumu au shida, Anabaki kuwa ni yausun qanut, akiwa ni mwenye kukata tamaa, kama vile jana hakuneemeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio hali ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watu kama hawa ambao walikuja baada ya qaumi Saleh au ni Thamud, na baada ya qaum Hud ambao ni Ad, silsila na minyororo ya kutumilizwa mitumi iliendelea mpaka kuja kukomea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio tuliofanywa sisi ni akhirul umam, umma wa mwisho. Utakapoambiwa ni umma wa mwisho, na kila umma iliyokuja walikuja wakaondoka, wazuri walibaki na wabaya waliangamizwa. Kuanzia Nabii Adam alayhi salam, wakaja umam na mitume wao, wakukanusha wakaangamizwa, walioamini wakaneemeshwa ila ajalin musamma, mpaka pale ajali yao ilipofika, na wao pia waliondoka. Lakini kizazi kikaendelea mpaka kuja kwa kina Ad na Thamud na qaumi Lut, hawa ambao wametumilizwa kwao mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Lut. Na kama tulivyoeleza kwamba mara nyingi katika Qur'ani akielezwa Nabii Lut huelezwa pia na kutajwa pia Nabii Ibrahim alayhi salam, kwa sababu hawa walikuwa na uhusiano wa karibu. Baadhi ulama au baadhi ya muarrikhin, watu wa tarikhi, wanasema huyu alikuwa ni mtoto wa ndugu yake, wengine wakasema ni mtoto wa dadake, mwingine akasema ni ibnu ammihi, ni mtoto wa ammi yake. Yani wao wawili ni abnau am, ni makazi kwa lugha ya kuzoeleka. Ndio maana hata malaika walipokuja kwanza walimpitia Nabii Ibrahim alayhi salam, kwa sababu ya uhusiano wa kiundugu ulioko kati ya Nabii Ibrahim alayhi salam na Nabii Lut. Nabii Ibrahim baada ya kutoka sehemu ya Makka na mtoto wake Ismail, walienda waliishi sehemu ya Falastini maarufu inayojulikana hivi sasa Falastini, sehemu ya Sham. Walienda wakaishi huko, na Falastini iko Sham na Suria iko Sham, na miji ya Sham inajulikana. Na tumefahamishwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hata ardhi ya mahshar itakuwa, yani sehemu ya watu kufufuliwa na kukusanywa watu, itakuwa ni Sham. Na hivi sasa ulimwenguni ukisikia Sham, wewe kinachokuja kwanza kwenye akili yako ni nini? Ni matatizo. Matatizo ya vita, matatizo ya mavutano juu ya kupigania watu wanayopigania siasa, wapiganie ardhi, wapiganie madini, dhahabu, mafuta, chochote wanachopigania. Na haya yote yameelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi vita si vita vya kuisha mpaka kiyami saa, mpaka kiyama kikisimama ndio itakayounga. Mbona vita vinaisha kila sehemu ulimwenguni, lakini Falastini haimaliziki? Tangu tuzaliwe mpaka wazee wanajua tu wao walipozaliwa vita vya Israeli na Falastina vilikweko, mpaka wamezeeka, mpaka na sisi tukazaliwa, mpaka na sisi pia tunaelekea huko huko, bado vita vile vinaendelea hivyo hivyo. Nini haswa? Ni kwa sababu ile ardhi ina habari, ile ardhi ina habari, na yote yatafanyika tu, mara watashindwa hawa, mara watafanywa hivi, mara vile, lakini mwisho mapambano ni hayo hayo ndio yatakayobakia, hata watakapokuja jeshi la Yajuj na Majuj na wafuasi wa kina al-Imamu al-Mahdi ambao ni wa Kiislamu. Imamu Mahdi atakaposhuka, Nabii Isa atakaposhuka, ni huko huko tu, mambo yote yatafanyika, mwisho wa ulimwengu ni hapo hapo tu. Kwa hivyo Usishangae kuona mambo yanaendelea namna hiyo, hayawezi kutulia, yatafanyika tu hivi, yatayumba yumba mpaka itakapofika ile siku Mungu ametaka. Sasa ndio mwisho wa vita, ndio utaona vita vinaisha vipi na vinamalizika vipi. Mola Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza Nabii Lut kwa watu wake ambao walikuwa katika vijiji kama hivi, wanaishi sehemu ya Sadum, maeneo yanaitwa Sadum katika mipaka ya Jordan na kuingia katika nchi zingine ambazo zinakaribiana na Jordan kama Suria na zinginezo. Tayeb, tulieleza mpaka tulipofika kwamba malaika walikuja kwa Nabii Lut alayhi salam. Walipokuja kwa Lut, uelewe malaika hawa ni wale wale waliotoka kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Mshangao waliokuwa nao Nabii Ibrahim ndio mshangao ambao aliokuwa nao Lut alayhi salam. Malaika watatu, ulama wanasema ni Jibril, Mikail na Israfil. Hao watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma kwa sababu zake na hikma yake mwenyewe. Nendeni nyinyi watatu, Malakul Jibal wa kubeba amri na mwingine. Tayeb, nendeni. Kila jukumu akiwakilishwa malaika huwa anatumwa yeye aliyewakilishwa jukumu hilo la majabali na mambo ya mvua na mambo ya kupeleka wahi na risala kutoka kwa mitume. Jibril kazi yake ni kupeleka ujumbe kutoka kwa mitume, na akifuatishwa malaika wengine, basi kiongozi wa safari huwa ni yeye, kwa sababu kazi yake ni mawasiliano baina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na mitume katika wanadamu. Hata malaika wa kuangamiza wa kufanya nini wakija, huwa yeye yumo, yuko na wao, na yeye ndio mwenye kuongoza msafara kila mara. Nabii Ibrahim alayhi salam, habari yake ilipomalizika, wale malaika walipojitambulisha kwa Nabii Ibrahim kwamba sisi ni malaika, qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut. Na hawakusema sisi ni mitume wa Mwenyezi Mungu tu, sisi tumetumwa kwa Lut. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Tayari ashajua hawa ni malaika, na mke wake alikuwa yuko pale akiwaandaa, akiwawekea chakula, akafurahi kwa kusikia habari ya watu waovu kwenda kuangamizwa, akabashiriwa atamzaa mtoto anaitwa Ishaq, na yeye hapo tayari ni ajuz, ashafika umri wa kutozaa. Wanadamu, mwanamke akifika miaka 50 na zaidi, mara nyingi hata ile ada ya mwezi huwa inapotea, na ada ya mwezi ikipotea, basi tena hakuna namna ya kuweza kupata mtoto. Sasa akisema mimi ni ajuz, qalat ya wailata aalidu wa ana ajuz, ashajijua kwa sababu ajuz maana yake ni mwanamke mtu mzima ambaye tayari ashakata, ashamaliza mambo ya haid, mambo ya ada ya mwezi kwake hakuna tena. Ndio mwanamke akifika umri fulani huwa basi Mwenyezi Mungu anamuondoshea, qul huwa adhan fa'tazilu nisa, inamalizika, anabaki kuwa anafanya ibada. Na kwa maana nyingine ni kama Mola anampa ofa zaidi ya kufanya ibada. Sasa wewe hakuna kinachokuzuia kufanya ibada, endelea kufanya ibada hizi siku zilizobaki na miaka iliyobaki. Sasa anajijua kwamba yeye hawezi kupata mimba kwa sababu ya hali hiyo ya kutokuwa na haid na mengineyo, na ndio maana hata Sayyidina Abdullah ibn Abbas katika kutafsiri riwaya kwake fadhahikat, alitafsiri kwamba alipata haidh. Alikuwa hapati haidhi, alipopewa bishara ya Ishaq alipata haidh, kumaanisha kwamba sasa dalili ya kuzaa niko nayo, ndo akafurahi na kana istibshar. Wa hadha ba'li shaykhan, sasa hata nikipata haidhi mume wangu huyu pia ni mzee, ashapitisha umri labda wa kuweza kumpatia ujauzito kwa sababu ya hali ya uzee. Inna hadha la shay'un ajib, akawa anasema hili jambo jambo la ajabu sana. Malaika wakamwambia, ataajabina min amrillah, wewe unashangazwa na mambo ya Mungu? Ndiyo, mwanadamu atashangaa tu, lakini ikiwa jambo ni la Mungu usishangae tena. Idha urifa sababu batala alajab, idha urifa sabab batala alajab, ikijulikana sababu ajabu imeisha. Jambo lolote likikustaajabisha Ukijua sababu kwamba mtendaji ni Mola, ile ajabu inaisha. Kwa hiyo sababu imejulikana ni kwamba aliyetaka azae ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakuna cha ajabu tena. Qalu atajabina min amri llahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait, rehma za Mola na baraka zake ziwe juu yenu nyinyi ahlal bait, watu wa nyumba ya mitume. Na watu wa nyumba ya mitume wote walisifiwa, wote walisifiwa. Hapa walisifiwa kwa sababu Ibrahim na mke wake wote walikuwa waumini na walikuwa ni wazuri. Wengine ambao wake zao walikuwa si wazuri kama Lut alayhi salam, hakukosa sifa, alipata sifa, lakini yule mke hahusiki, alivuliwa katika sifa mzuri. Illa mraatahu kanat min alghabirin. Walisifiwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira. Mwenyezi Mungu akawatahirisha kuwatahirisha, aliwatahirisha kutahirisha. Kwa hiyo familia ya mitume kawaida ni familia bora, na hakuna anayekanusha hili illa man jahil, ila yule ambaye hajasoma Qur'ani inasema nini kuhusu familia ya mitume wote nyuma. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Hawa walikuwa wanasifiwa familia ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo ikiwa Mola katika Qur'ani amesifu kila familia ya mtume, kumaanisha kwamba familia ya mitume wote ni familia iliyobarikiwa na waliopewa fadla na Mola Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa sababu tu wao ndio wamejitangaza kuwa ni bora. Ni Mola ndio aliwachagua kuanzia kuchaguliwa mitume. Inna Allaha Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Allahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachagua mitume kutokana na malaika na wanadamu pia. Kwa hiyo waliochaguliwa huwa wamechaguliwa na Mola pamoja na familia yao. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Na ajabu ya Qur'ani, kila ikija rahma ikiwa ni mudhaf ila Allah, huwa taa yake ni maftuha. Rahmatullahi, ile rahmatullahi kawaida huwa yaandikwa ile taa ni taun marbuta, ni taa iliyofungwa na vitone viwili juu vikaeko. Lakini ikija rahmatullahi, rehma za Mwenyezi Mungu, huwa taa pia imekuwa maftuha, kumaanisha kwamba wa rahmati wasi'at kulla shay, kuonyesha rehma za Mola zimefunguka na zimeenea kwa kila kitu. Hazina, yani rehma ya Mola haina mfano wala haina kipimo. Ndio maana hata tee yake pia haijafungwa, imefunguliwa ili ionyeshe kwamba hii rahma iko open kwa yoyote. Wa rahmatullahi, namna hiyo. Innahu hamidun majid. Falamma dhahaba an Ibrahim ar-raw'u wa ja'athu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut. Alipoondokewa na kicho, alikuwa na uoga. Nabii Ibrahim alipoondokewa na uoga na bishara ya kubashiriwa mtoto wa kiume imemfikia, amekuwa sasa hutujadili kuhusu qaumi Lut. Anawauliza hao malaika, jamani, hebu niambieni mnaenda kufanya nini huko? Kama tulivyosema nyuma, tunaenda kuangamiza. Walimjibu, ikiwa kuna watu 300 waumini mtawaangamiza? Ambia la, hatutowaangamiza. Ikiwa kuna 200 je, hatutowaangamiza. Kama kuna 40 je, hatutowaangamiza. Wakiwa 30 hatutowaangamiza. Wakiwa watano hatutowaangamiza. Akiweko mmoja, hapo ndo akamwambia inna qala Ibrahimu inna biha Lutan au inna fiha Lutan. Aliwaambia kuna Lut jamani. Sasa baada ya kuwajadili hapo, aliwaambia kuna Lut hapo. Wakamwambia usiwe na wasiwasi, sisi tunajua nani yuko ndani. Walamma jaat rusuluna Lutan si'a bihim. Sasa walipomjia Lut alisikia dhiki kwa sababu ya hawa waliokuja, wamekuja kwa sura mzuri sana, na watu wake walikuwa hawafai kuona watu wazuri, bali si watu wazuri tu, hawafai kuona wanaume. Sasa waliobaki pale wote wao washawajua, hawa tushawajua, tushawazoea, hata kama hawajafanya nao wote, lakini hawa tunawajua.
Hawa waliokuja sasa, malaika watatu ambao walikuja kwa sura ya binadamu, tena vijana walioumbika vizuri, wakawa wanakimbilia. Hizi habari tumeeleza kabla hatujaanza kuzungumza insha Allah katika aya inayokuja ambayo malaika waliahidi wakasema, inna maw'idahumus subhu alaysa subhu biqarib. Hapo ndo tulikomea siku tulipotafsiri aya hizi. Walisema maagano yao ni kesho asubuhi, kazi yetu tuliopewa na Mola ni kesho asubuhi. Alaysa subhu biqarib, kwani asubuhi si karibu? Ni karibu sana. Kwa hiyo habari ya Nabii Lut kuangamizwa ni baada ya malaika kusema alaysa subhu biqarib, ili tuweze kufahamu kwamba waliangamizwa kwa sababu gani. Tulisema kwa sababu walikuwa wakifanya kitendo cha kuwaendea wanaume wenzao kimapenzi, kuwaendea wanaume wenzao kishahwa, kimatamaniwa. Walianzaje? Walianzaje hawa watu? Unajua kila kosa huwa lina namna ilivyoanza. Watu walizoea vipi kitendo cha kaumi Lut? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha hawa watu, walmu'tafika walmu'tafikatu khati'a. Naam, walmu'tafika au walmu'tafikat. Hawa walineemeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, walineemeshwa kwa thimar, mabustani na matunda kila sampuli. Waliponeemeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wana matunda kwenye mashamba yao, kwa ndani, kwa nje, na matunda mengine mpaka kwenye njia watu wanapopita. Yani matunda yameenea kila mahali kwa sababu ya miti waliokuwa nayo na mashamba waliokuwa nayo. Wakawa wakiwa ndani kwenye maboma yao na mashamba yao, wanaopita njia mara nyingi huwa wanachukua yale matunda wakila, kwa sababu ni wageni wanaokuja kwa biashara, wanaopita njia kwa shughuli zao, masakini. Wakiwa katika neema sampuli hii, wakaja wakaambiwa kwamba nyinyi mukitaka hii neema isiwaondokee ya matunda na mashamba na starehe kama hizi, musiwaruhusu wageni kuja kula katika matunda yenu, muwazuie. Na ikiwa mtu amekosea akaja kuchukua matunda katika mashamba yenu, basi muwe mutampiga faini. Faini yenyewe ni vipi? Mgeni yoyote atakayepatikana amekuja kuchukua matunda yanayorewarewa kwenye njia, kwanza ni afanyiwe kitendo cha kuingiliwa, awe atakayekuwa, tena aingiliwe kwa nyuma. Yani ilikuwa ni kama punishment, kama adhabu wao wameweka kusudi kuwakomesha wale wanaowachukulia matunda yao. Yani wewe umepewa neema na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo Mola amekupa neema kuliko usaidiane na wenzako masakini na mafukara, umeamua kujiwekea sharia kwa mali ya Mola na matunda aliyokupa Mola, mpaka kuweza kuwaadhibu watu kwa sababu ya kuchukua matunda yanayoanguka. Angalia hatari ya mtu anaponeemeshwa kuwabania watu, hasa masakini na wasiojiweza, katika mambo au vitu ambavyo yeye hata hana haja navyo, vilivyozidi. Wakaamua sasa, jamani, la kufanywa ni hivyo, ni mtu alipishwe dirhamu 4 na afanyiwe kitendo cha kuingiliwa kwa nyuma, ndio wale wageni watakoma kuja hapa mjini na kuchukua matunda yenu, na ndio matunda yenu yatabakia. Na binadamu ameumbwa kwa ni mtu wa tamaa sana, akiambiwa jambo lolote la kumbakishia yeye mali yake na starehe zake na utajiri wake, mara nyingi kama si mcha Mungu atakimbilia. Atakimbilia kwa sababu ya kubakisha ule ufalme wake na utajiri wake na hali yake mzuri alioneemeshwa. Na aliyeunda fikra hii ni Iblis, kuwatia fikra hizi na kuambia.
Alipotoka hapo akatoka nje akaenda akajibadilisha. Iblis akajibadilisha kwa sura ya mtoto wa kiume aliyekuwa mzuri sana, akaanza kula matunda ya watu wanayoanguka kwenye barabara. Si anajua atashikwa. Alipofukuzwa hakukimbia. Kwa sura ya mtoto wa kiume mzuri. Mbona hakuja kwa sura ya mtoto wa kike mzuri? Labda pengine angeolewa. Yeye hataki hayo, yeye anataka kinyume na matakwa ya Mola. Iblis na wafuasi wake hawataki nidhamu aliyoweka Mola, wanataka kinyume na nidhamu ya Mola. Hizba shaitan waliotajwa, ala inna hizba shaitani humul khasirun au kadhibun. Kwa hivyo akaja akachukua matunda. Alipochukua matunda akashikwa. Aliposhikwa anajua hawa jamaa nishawatia tangu jana na juzi mawazo ya kuwekwa mtu atakayeonekana amechukua matunda ya wenzake atafanyiwa kitendo cha kuingiliwa kwa nyuma na atalipishwa dirhamu 4. Akachukua matunda, watu walipomkimbilia hata hakukimbia. Aliambiwa, unajua sheria iliyowekwa ni gani? Imewekwa sheria hapa, mtu mgeni yoyote akionekana amechukua matunda kwa mashamba ya wenyeji hapa ni kugeuzwa akafanywa kitendo cha liwat na akalipishwa dirhamu 4. Sasa mimi nishachukua matunda, utanifanyaje? Hakuna lingine la kujikomboa ila ni hilo. Sawa, twendeni kazi. Ndo kaambiwa mtu wa kwanza, japo sisi tunasema ni mtu, kiumbe wa kwanza aliyefanya liwat ni Iblis. Kwa hiyo kitendo cha liwat hakijaanzishwa na mwanadamu kwanza, kimeanzishwa na Ibilisi mwenyewe. Lakini alifanyana na nani? Alianzisha na nani? Na mwanadamu, kwa sababu alipofukuzwa peponi aliapa akasema, nitahakikisha nimewapoteza na nitawaingia kwa kila njia, kinyume nyume, mbele, kushoto, kulia, nitawajia kwa kila njia nihakikishe nimewapoteza. Kwa hiyo kulitekeleza hilo ndo akaamua sasa kwenda kuja kwa sura ya Ashabul Amrad, akachukua matunda kusudi, na huko jana ashatengeneza sheria kwa wanadamu wale ambao walikuwa wako katika neema. Siku ya pili akaanza yeye kuchukua matunda, anataka kuanzisha sunnatun sayyi'a, mwendo muovu. Akaingiliwa. Haya sasa, kila anayekuja mgeni akishikwa hufanywa namna hiyo, na pengine hatofanywa na mtu mmoja, hufanywa na gengi la watu. Kwa hiyo sheria hii ya dhulma ya kuingiliwa wanaume ilianzwa na Iblis kwa kushirikiana na watu waliopita mipaka. Na siku zote watu wenye fikra mbaya wakitaka kuja kuleta fikra yao mahali hawatafuti masakini, hutafuta wenye starehe, wanaopenda starehe, wenye mahoteli makubwa ya mabichi, wenye vyeo, wenye mali, wenye nini, ambao wao siku zote wanafikiria starehe mbadala, starehe mpya. Wakaghurika wao, na Qur'ani imesema hili, tukitaka kuangamiza kijiji tunawaamrisha wale wenye kufanya starehe katika wao wakafanya fiski. Kwa hiyo wale wenye uwezo ndio wanaobadilishwa, kwa sababu wale masakini kisha wanabaki kuwa ni wenye kutumiwa. Kwa hiyo siku zote wale wenye uwezo katika mji, wenye sauti na wenye pesa na wenye utajiri, ndio wanaogeuzwa kwanza, kisha ndo wakaamua sasa kuharibiwa wale ambao ni masakini, wanaodanganywa na mapesa na nini na kazi na hili, basi wakaharibiwa. Khalas, sasa ilipokuja namna hiyo, sasa kila mgeni akija pale hufanywa kama faini yake ni kuingiliwa na akalipishwa dirhamu 4. Baada ya hapo, si Ibilisi alikuwa ataka tu ianzwe, ikishaanzwa mambo yanatatawar, mambo yanaongezeka na yanastawi kivyao. Mara watu sasa wamekuwa hawasubiri tena wageni. Sasa jamaa hii, kumbe haya mambo ni mazuri, kumbe hii starehe ni tamu, ilikuwa hatukujua sisi. Si mimi kusema hayo, wao ndio walikuwa wanasema, mimi natoa ni hikaya walivyokuwa wakisema. Kumbe jamaa, kumbe kuna mambo namna hiyo. Basi sasa watu wakaanza kuwatafuta watoto wa wenzao, si ndio kazi ya Iblis? Kwanza watu walionjeshwa kupitia yeye mwenyewe.
Kisha wakaanza kuwashika wageni mpaka wageni hawaji tena waliposikia habari hiyo, ila waliotaka. Sasa waliobaki sasa watu washakuwa na uraibu, na ukishakuwa ni uraibu basi hata kifagio utaiba nyumbani. Si watu wanaiba mpaka vijiko vya shilingi 10 wakaenda wakauza, kwa sababu ni uraibu, na uraibu wa kila jambo linakupeleka pabaya. Sasa hii ya maasia ndio ilikuwa ni mbaya zaidi, watu mpaka wanakimbilia malaika kama wenda wazimu, wakaanza kufanyana wao kwa wao. Sasa ikawa sasa ni starehe miongoni mwa starehe za watu, normal, yani imekuwa kawaida. Walipoanza sasa kuendelea na starehe zao hizo, ndo Mola Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Nabii Lut alayhi salam kuwakemea. Wakakemewa, wakawa hawasikii, wakaamua kumtoa mjini, wakaamua wakasema hawa ni watu tahara, tokeni mji, sisi hatuna haja ya watu tahara. Na ndio hata leo ukizungumza wewe kukanya jambo ambalo ni baya, unaambiwa mwachieni yule, yule ni msafi, mtu msafi sisi hatuna haja naye. Na utapigwa vita na utatolewa mji na utauliwa na utafanywa kila jambo, kwa sababu unaharibu starehe za watu na miradi ya watu ambao kazi yao wao wana target kuharibu watu. Na si ajabu hawa ni wafuasi wa Iblis na ni wafuasi watakaokuja kupambana na jeshi la al-Imamu al-Mahdi tulioambiwa la Kiislamu, ambaye kiongozi atakuwa ni mmoja katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa al-Imamu al-Mahdi. Wala si mambo ya Kishia, wala al-Imamu al-Mahdi si mshia, wala hayuko kwenye ghaibu, anasubiriwa kila siku atatoka lini. Sisi itikadi yetu ya Ahli Sunna kwa al-Imamu al-Mahdi atazaliwa kama anavyozaliwa mtu wa kawaida kutokana na kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jina lake ni Muhammad bin Abdullah. Atazaliwa na atakuwa na sifa ya kuhifadhika, Mwenyezi Mungu atamuhifadhi mpaka kuja kuwa ndio kiongozi wa kuongoza Waislamu kupambana na wafuasi wa Ibilisi na wafuasi wa kina hao watakaojitokeza. Kwa hiyo hili jambo laendelea kuanzia kutumilizwa Mtume mpaka atakapojitokeza Nabii Isa na kina Imam al-Mahdi. Haya mambo usione yataisha. Sasa ni mimi na wewe kuamua kujiweka kwenye kundi gani. Ni kundi la kupigia ngoma na kulisherehekea maasia, ama ni kundi la kusimama na kupinga? Na ukipinga basi na wewe utapingwa na utafanywa jambo, utafanywa hili na hili, lakini ndio sunna ya Mola katika ulimwengu. Anayetetea haki na kupigana na batil lazima atafanywa jambo ama atasumbuliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Insha Allah Ta'ala kesho tutaendelea kueleza namna hawa walivyoteremshiwa adhabu na walivyoangamizwa, na tutaeleza pia vile vile kitendo hiki mtu anakipata vipi. Si hawa tumejua walipata vipi. Sasa katika kizazi chetu cha umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au sisi tunaoishi hivi sasa, njia ambazo kwamba mara nyingi huwa zajitokeza makosa kama haya au matatizo kama haya, ni njia zipi ili tuweze kuepukana nazo, na namna ya kuweza kuhifadhi na kuwahifadhi watoto wetu na kuhifadhi walio wetu, ni njia zipi za kuweza kuhifadhi ili watu wasiharibiwe na vijana wasiharibiwe. Na tutajua tabia za hii tabia ya qaumi Lut. Mtu utamjua vipi kwani ana qaumi Lut? Yani mtu utamjuaje kuwa anafanya? Kuna matendo fulani ukijua tu huyu mtu mimi namshuku, na mara nyingi sio shaka tu, inaweza kuwa ndo hivyo. Na mtu akiwa amepatikana na mtihani kama huu, madhara yanayompata katika maisha yake na uhusiano wake na familia yake huwa ni vipi? Pia insha Allahu taala tutaeleza ili tuweze kujiepusha na machafu kama haya. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.